Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kiukweli utendaji kazi ni mkubwa, na ndio ule utendaji kazi ambao nilitamani siku moja Tanzania ije itokee tupate kiongozi kama huyu, kiongozi mwenye maamuzi ambaye hageuki nyuma, hajali alilolifanya, umekasirika au umefurahishwa, lakini maadamu yeye anajua kwamba alichokitenda ni haki. Kwa mfano, nakupa tukio tu kwamba kuonekana Mheshimiwa Rais ni mwadilifu na mambo anayoyafanya ni kwa maslahi ya nchi, na hataki taifa hili liingie katika machafuko ya kumwaga damu au machafuko ya kidini au ya kikabila. Tukio dogo tu juzi ambalo ni kubwa liliinua hamasa, hisia kwa sisi Waislamu. Nimpigiwa simu na mtu mmoja anasema, Shekhe, mimi sasa hivi nataka kuondoka, muda sio mrefu naenda Morogoro Kilosa. Kulitokea kijana
Mtumishi wa umma huyo
mtumishi wa umma kanunua majuzu ama kaanza kuyachana moja, ni kitabu cha Mungu, na kila watu wanavyomweleza bwana usifanye hivyo, wanamnasihi, na wapo wengine wajinga wenzake walikuwa wakifurahia tukio hilo. Mwambieni kejeli zile alizokuwa anazitoa pale. Watu kama Waislamu iliwapa hamasa kubwa, lakini nashukuru hata Waislamu wenyewe wana imani na Mheshimiwa Rais, walijua
atafanya kitu.
atafanya kitu. Sisi kama viongozi wa kiroho tuliwaambia, jamani, tuweni na subra. Huyu tumeambiwa ni mtumishi wa umma, lakini ni raia wa Tanzania. Viko vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama vitafanyia kazi tu. Na aliyechana kitabu cha Mungu, maneno matakatifu, ni mtu mmoja. Na serikali yetu ina dini, haina dini, lakini wananchi inaoongoza wana dini. Lakini kuna kuto kuvunjwa katiba ya nchi tu. Kwa tunaamini, tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitazame hilo kwa jicho la uadilifu, lakini vyombo vya ulinzi na usalama navyo vichukue hatua yake. Wallah, nilizungumza mimi maneno hayo Ijumaa iliyopita. Siku ile ile ya Ijumaa, polisi wakamshika yule bwana, wakamweka kizuizini na wakamnyima rufaa, pia kwa usalama wake pia vile vile. Japo kuna watu ambao wasiokuwa na mtazamo waliingilia, oh, sijui inahusika nini na nini, lakini nasema hawana mtazamo. Yule angeuawa. Watu wana imani tofauti. Kwa hiyo polisi kumshika, tunaamini ni sehemu mikono iliyokuwa salama, pia kumshikilia, pia vile vile kumnusuru, kwa sababu yeye alifanya ile tukio hadharani. Lakini Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wa TAMISEMI ofisi ya Rais, alitoa tamko kwamba agizo yule bwana asimamishwe kazi mara moja. Sasa bwana mkubwa alipofika, yeye alisema, tumeshuhudia sote kwamba Waziri Jafo, wewe yule umemsimamisha, lakini mimi nasema afukuzwe kwa sababu kadharau dini na kadharau maandiko matakatifu na kadhalilisha dini. Mheshimiwa Rais sio Muislamu, lakini anataka amani ya nchi iendelee kudumu, lakini anatutaka wananchi, upendo wetu, tunu yetu ya amani tuendelee kuienzi kama ilivyokuwa nyuma. Mimi na wewe leo tunaongea kama hivi, tunaona namna gani nyumba moja, chumba hiki na hiki, kuna Mkristo Muislamu. Unakuta labda Muislamu na Muislamu hawaelewani ndani ya nyumba, lakini Muislamu haelewana na Mkristo vizuri. Leo sisi viongozi wa dini tumekuwa marafiki, tunapigiana simu, tunaulizana hali, tunaalikana kwenye vikao, tunapeana taarifa, mambo kama haya. Huu ni usimamizi mwema wa kiongozi wetu, na sisi bidhati tumeahidi tuko naye pamoja, na tutamchukia kumwona mbaya yoyote ambaye atakayetaka kuiletea serikali yetu chokochoko, au pia vile vile mwenye mlengo mbaya na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ameifanya serikali kuwa ni serikali Yenye nidhamu, yenye utii. Zamani ulikuwa ukifika unahitaji huduma kwa mtumishi, kama ni mwanamke unamwona ana chat tu, yani hana time, wewe ni kimburu fulani. Unasemaje baba? Wala hana. Afuata kule swali mara mbili mara tatu kwa sababu yuko busy na simu. Na anaweza akakujibu jibu la kawaida tu. Nenda, yani kachoka kukuhudumia, ile huduma ipo pale lakini kachoka na kujibu tu kukatisha tamaa. Tulikuwa tunaona upande wa afya, watu namna gani wanakufa, rushwa, watu wanaonewa na hivi. Lakini Mheshimiwa Rais, hata viongozi wale tumeona viongozi wangapi leo kawafukuza kwa tuhuma ya ulevi na ulevi alioshuhudia. Viongozi gani leo amewaachisha kazi kwa kuwa wameapa kiapo cha utii na kutenda kazi kwa uadilifu, lakini wakaja kukiuka. Mheshimiwa Rais akasema muda wa kuwa mlikiuka kiapo cha Mungu wenu, hapa kwangu hamna kazi. Na wengine rafiki zake, nani analiweza? Ili mimi nampongeza sana.
Juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Jafo, mtu mmoja kule Kilosa nafikiri alichana kitabu kitakatifu, na kushukuru umechukua hatua ya kumsimamisha kazi, lakini mimi namfukuza moja kwa moja, muandikie barua ya kuondoka moja kwa moja. Ashinde kesi asishinde, huyo sio mfanyakazi wa serikali. Hatuwezi tukakaa na wafanyakazi wapumbavu katika serikali hii. Umechukua jukumu lako la kumsimamisha kazi, mimi namfukuza. Mwandikie barua ya kumfukuza, ila akitoka huko kwa adhabu atakayoipata atajua mwenyewe atakapoyatafuta maisha. Ndugu zangu, hili nilikuwa nachomekea tu, lakini kubwa ni kwamba ndugu zangu, mimi nimefurahi kuja hapa Kigamboni. Nimefurahi kuona Kigamboni inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kigamboni, tumekuja, tunataka tubadilishe maisha ya eneo hili la Kigamboni. Mmeteseka siku nyingi, kila siku ni kubeba viazi kupeleka Dar es Salaam, kila siku ni kubeba minazi kupeleka Dar es Salaam. Tunataka sasa serikali wabebe huku huku Kigamboni, na ndiyo maana tumeamua miradi hii kuishughulikia kikamilifu kweli. Ninashukuru jengo la jiji la manispaa limekamilika. Ninashukuru jengo la mkuu wa wilaya limekamilika. Lakini ninavyoona hapa hakuna nyumba za wafanyakazi. Ninafahamu palikuwa na mpango wa kuangalia angalia nyumba za NSSF. Waziri yuko hapa, nina uhakika ameshapanga hiyo mipango. Nataka wafanyakazi, hasa wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa wilaya, huwezi ukawa unafanya kazi Kigamboni unakwenda kulala Temeke au Kinondoni. Lazima sasa ndani ya wiki hii muhamie kukaa Kigamboni, ili wananchi wanapowatafuta kwa shida zenu wawakute Kigamboni. Na zile nyumba zilizokuwa za NSSF ni nyumba za serikali. Yale mabloko mlioyatoa muyatoe bure. Kwa hiyo watakaa wafanyakazi hawa kwa mwaka bure, si hapo? Kwa hiyo leo tukimaliza kikao hiki mkawaonyeshe. Hatuwezi tukawa tunakaa na nyumba za NSSF au za wizara ya Mheshimiwa Mhagama hazina watu, wakati wafanyakazi wa wilaya hii mpya hawana mahali pa kukaa, wakati serikali ni moja na wote ni wajumbe wangu wa baraza la mawaziri.
Kwa hiyo baada ya hapa hakuna cha kuzungumza, tunauza, tunauziana. Kama kuna matatizo mtanifuata mimi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.